So guys, welcome back again. This is Mc Wamaji and today is on Saturday ambapo huwa tunafanya one video full ya kupeana a brief of what happened the whole of the last week here in Kenya, in the Gulf, Middle East na hata dunia mzima. Tunajua vitu mbili tatu ambazo zilifanyika, tunakuwa updated as we join another new week. Tunajua mambo vile ilikuwa. So welcome back again. If this is a video that you would like to know ama to watch, just remember to subscribe and to give a thumb up. Now this week was very busy. Imekuwa very very busy week. I know there are so many things that have happened back in Kenya, things about politics, mambo mengi sana sana yamefanyika pale nyumbani. So many stories zingine ni bad stories. Kumekuwa na accidents, watu wengi wamepoteza their family, their relatives, and very very sorry for that. We have kama ile story ya juzi ya wale vijana walikuwa wamechukua ile nganya inajiita uppercut and they went for a trip pale Kenya, wakaenda upande wa I think Nyeri somewhere, and when they are on the way coming, I think pia ile madoido ya vijana, so you understand how trips work, pressure increasing mkirudi, pressure ikuwage mingi sana mkienda, mkirudi is the when the pressure normally increases. Pressure inakuwa increased. Saa hizo umelewa, ndio pombe iko top notch, ndio kiburi iko juu zaidi, ndio wanataka kuswing east side and center, and absolutely coincidentally ama accidentally wakapata ajali and some few people wakapoteza uhai, and may their soul rest in peace. But we said, and I made a video about it, let's be very careful when it comes umepewa watu for a trip, carry them vizuri sana. Those are the peoples, that is the brother to somebody, that is the son to somebody, that is wife to somebody, that is the future husband, future wife. Take those people responsibly. Usilewe kama driver, make sure you are very sober. Make sure mkienda road trip, usiseme hatutaienda road trip. Raha lazima watu nazo wapige raha kidogo tu, nichape hii kitu.
City. Shit.
Sasa devil ana kikao. Sasa ana kikao, unajua. Jamaa ana kikao mti yangu. Ulifukuzwa mbinguni, sasa duniani pia. Kazi ya Nairobi ama municipality imekufukuza. Sasa Kenya kwanza huna kikao mti yangu. Ai, wewe hata si mti yangu bana. Devil hauna kikao duniani. Hauna kikao duniani. Ni kama sasa hata mambo imeanza kuwa moto. Wakenya mnageuka hadi mnaanza kugeuka hadi shetani. Mnafukuza shetani. Mnafukuza shetani hadi kwake. Na kwake anasemekanaga ni hapa duniani. Mnamfukuza kikao. Anyway, sijui very soon anahamia wapi ama amehamia wapi. Lakini Kenya specifically hakuna kikao ya shetani duniani. So welcome back again, this is Mc Wamaji and I hope you're doing good. Today is on Saturday ambapo huwa tuna make one long video or a short video to brief on how it was the week. And I know hii ni Saturday, watu wengi sahi wako mahali outing with the families, with the relatives, wana relax. Wiki imekuwa so many, imekuwa very busy, na kuna wale by the way hakunanga siku ya kurelax. Wewe unasikianga watu wanaendaga out, wengine wanaendaga trip, unashangaanga na nyinyi mnaendaga trip lini? Because wewe uko job from Monday to Saturday, hata ni Sunday peke yake, na hiyo Sunday hata unakutaka umegongwa kazi. Unajua na many percentage ya watu wengi wako hapo. Wale unasikia ati Saturday mimi siendai kazi, very few, very very few. I know what it means. Kuna wale watu wanasikianga ati nyinyi mnasema leo ni weekend siendi kazi. Unashangaa mtu anasema aje. Anyway, one day it will reach there. Now we want to give a brief information in Kenya, worldwide, at least tujue vitu mbili tatu. I know there are so many things has happened, especially back in Kenya. So many sad stories, so many other very scary na vitu mingi sana. And we start with the, like for example, kuna ile video ya juzi ya those guys went for the trip, wakaenda pale upande wa Nyeri, And when they on the way coming, wakiwa na ile nganya yao ya uppercut for the accident, wakapata accident na some of the people wakaweza kukufa. And we talk about this video. I remember I made a video about it. Nikasema when you are being trusted kupeleka watu out, please guys, consider those drivers as the first. Hata before, vile mnaangaliaga gari, unaona vile mnaendaga kuchukua gari mnasema hatutaki, hatutaki, hebu kwanza muangalie driver hivyo, hatutaki huyu, hatutaki huyu, because in the midst huyo sasa ni anaweza decide wewe kama utaenda kwenu ama utaenda mochari. It's either way. Vile mna consider kuangalia gari kama ni mzuri ama ni mpya, consider kuangalia who is the driver. Yeah, and make sure by the way driver hajaguza kitu. Kama ni yake amepakiwa na asikunywe mpaka afikisha watu, because at the end of the day the pressure normally increases, ama most of them ina increase when you are on the way coming back. Trip hata si okay, mingi ni zile zinafanyikanga watu wakirudi. Accident mingi zinafanyika watu wakirudi. Mnaenda mnasherehekea, mkishamaliza mkirudi sasa, devil anachukua ushukani and things happens like never before. And then sorry for the lost, for those family who lost their brothers and sisters, poleni sana. Those are the young souls, by the way. And for the drivers, be very careful. Au si kreti za soda umebeba huko nyuma, be very careful. Wacha kufanya road trip ikae scary. Road trip zinaendangwa, tourist wameishi kwenda Masai Mara, those are road trips. Wewe ushaiona gari ya tourist ikienda east side and center? You can go very carefully na uende watch kenye mlikuwa mna watch, muende muenjoy whatever you have, you will enjoy, and you will come back safe. Yes, you will come back home safe if you know what is in your head. Lakini kama wewe unataka kuswing, hiyo si ndege ati una swing east side. Hata ndege unaweza endesha hivyo. You know very well hii ni basi. Basi kwanza ni kitu ya kupeleka east na east side hivi. Hiyo ni Benz, hiyo ni Mercedes Benz. Hiyo ati una twist hivi east side hivyo. Anyway, sorry for the lost, and drivers take care for that accident. Najua kuna watu sahii wana mourn because of the decision of one person. Kuna familia sahii inapiga hesabu ya majeneza na vitu mingi, na ni decision ya wewe mwenye ulifikiria kutwist hiyo kitu. Sasa umewekelea familia mzigo. So whatever is the decision you make, it can affect a lot. It can affect other families somewhere. So make your decision wisely so that things will not be there on that side. Now, also President Ruto alikuwa pale na meeting na wakaweza kuongea mambo mbili tatu, na president akasema by the way, wale watu waliabductiwa waliweza kuachiliwa na wakaenda nyumbani. I know that might not be 100% sure, but najua kuna watu waliumia and there are those people wenye waliabductiwa and the families never came back. But we don't want to go in the point of politics. Let's just give with updates. And I know Kenya has happened a lot. And yesterday pia Wamunyoro, that is Rigathi Gachagua also alikuwa pale Obinna Show. If you want to see the whole video of what happened yesterday with Wamunyoro in Obinna Show, aliweza kuongea pale na akaweza kuexplain everything with his new move, na pia ameweza kulaunch a new move inajiita DCP, sijui Democratic for Citizen Party, and iko na watu kadhaa hapo, na inaandikwa sikiza what? Sikiza ground, sikiza ground, na iko na kasaini kanakaa hivi sasa. Ati sasa hiyo ndio, sasa sio wheelbarrow, sasa ni masikio na kusikiza ground. Can I tell you one thing? Kila mtu anajua njia ya kuwinda ugali. If you can reflect what people used to sing the songs za wheelbarrow, bottom up. Hey, the spirit was, unajua spirit ya kampeni ijaanza. Hata mtu anaweza kuja na choo aseme nataka agenda yangu ni, unaona, Na ipe sifa mpaka hiyo choo sasa ikuwe ni ya new song. Anyway, we wish him the best and with his new party. Na akasema ni mambo na kusikiza ground, but najua bado ni kazi ya kuwinda ugali. Of course, these people are the same. These people are the same. But we hope for the change. If there will be a change, let there be a change. Pia Ruto, wewe umetufanyia vibaya na tunajua tu, lakini tunavumilia tu because we have no option or the way to go ahead or to cancel. There's so many things happen in Kenya. I cannot even narrate all of them. But here down in the Middle East, Trump aliweza kutoka pale USA akakuja upande wa Saudi Arabia. Alikuwa na a four trip days hapa Middle East, na safari yake ya kwanza ilianza pale Saudi Arabia, ambapo aliweza kupatana na King Salman Mohammed na wakaongea mambo mbili tatu, and definitely wakapatana pale wakadiscuss, they had the agenda and he was very respected. He was very respected. Akatoka hapo akakuja hapa Qatar, definitely akareceiviwa pale na King Ardhani, Amir Ardhani, na wakaweza kuhave a conversations na akasifu sana Qatar because of the good thing. And we know, I don't want to give more information because we have already discussed in the previous video that Qatar iliweza kumgift around one of the Boeing 747, that is Air Force One, ambayo atakuwa akitumia na itaweza kuwa kama gift. Number 3, akatoka hapo juzi na akaenda upande wa Dubai, Abu Dhabi, na akaweza kumaliza pale trip yake, and he launched things in terms of AI. Have you seen that video, by the way, akiwa Dubai? Yeah, and how AI is generating and it's taking out or picking up about technology. AI, by the way, is doing the best. Even me, I myself, I never used to know how to use AI. If you go to your Google chat and write it, Chat GPT, and you can tell through that website to create any story and website, and AI can create for you anything. You can create a story like, for example, a poor family, a story of a poor family, a man who was raised in a poor family, and AI can create a video concerning that thing. Have you ever seen those funny, funny videos unazionanga zinatengenezwa na AI? Because if you go to such websites, AI is taking things very, very in a great way, yeah? Hata sasa mtu unaweza kuta mahali ametengeneza kitu, kumbe ni AI imepiga story na inakuja inaweka hapo, and you never know, yeah? So things have been there and sorry, bado kwa visit zake alikuwa na launch mambo na technology and on how to influence mambo na security defenses and all that thing. And of course he had his own deals na akaweza kutoka na certain gift na certain they had to exchange a lot, yeah, they had to exchange a lot. Na also pia kama sijasahau, remember World Cup ilikuwa hapa Qatar 2022. They had discussed the same thing because now 2026 they will have the World Cup. Trump will host next year. Trump will host a World Cup, FIFA that is, in USA, because World Cup itafanyika Mexico, Canada na USA. So there's that, of course, kubadilishana hiyo mambo na World Cup and all that thing. So that's how it was. Then yesterday here in Qatar also, for the Kenyans in Doha, of course, they joined something we call it Diamond League, na hapo ndo story iliishia jana, and so many Kenyans joined there to celebrate their heroes. Tukianza pale na Faith Cherotich, a very young lady mwenye anakimbiaga 3000 meters steeplechase. Yeah, and she's very energetic. And also let me congratulate Yavi. Yavi is also a Kenyan. She is also a Kenyan, but yeye anakimbiliaga Bahrain. According to the story, what I heard is that she qualified before she joined Bahrain, aliqualify, but unajua Kenya ni kitu kidogo. Of course, hakuwa na hiyo uwezo and definitely akakuwa dumped out, but hakukufa moyo, bado akachukuliwa na nchi ingine But that one should imagine sasa hiyo kitu ingekuwa ya Kenya sasa. Tunachukuaga number one, number two, because Yavi sometimes back, I think last year, kuna mahali alipiga, alichukua gold medal akapiga, yani akashinda Faith Cherotich. I think ilikuwa sijui ni London ama ni where, a marathon, na akaweza kushinda hiyo kitu. So anyway, Yavi also, she is also a Kenyan who became number 2 yesterday, and the competitions was live for those who we were with them there in Diamond League. It also did well. Also, we had this guy called Cheruiyot, Chepkurut. Anyway, that's a good gentleman who ran, he ran 5,000 meters, and absolutely he made also Kenyans to be proud of. Yes, and so many Kenyans, thousands and thousands of Kenya appeared in that what? In that Diamond League, and they show support. Aki wa Kenya, bravo, wherever you are. Imagine watu wakuja kukimbia wakute hakuna wa Kenya. Yeah? But we cannot let them down. We Kenyans, we always number one. Sisi mambo na unaona ni hata ni ya huko nini, but those guys we really appreciate and we really thank these people. Yeah, we normally support. We supported bila kujua ni wa tribe gani. Sisi hatujuagi tribe. Politics ndio wanatuleteaga hizi vitu sijui na nani na nani. Sisi wengine kwa ground tunakuwa hivi. If politicians can know how we are hivi, hawangewahi taja Mkikuyu, hawangewahi taja Mjaluo, hawangewahi taja Mkisii, because we on the ground, sisi ndio tunauzianaga biashara, sisi ndio tunachapaga hustle sisi wenyewe, sisi ndio huwa tunasapotiana, sisi we are the one supporting each other in businesses, in technology, in investments. Hawa politicians ndio tu wanachukua microphone anaanza kusema wewe Mkikuyu, wewe Mkalenjin, wewe Mluhya, wewe mnini. We don't have that. If you can see the videos, people celebrating those guys. I know they are Kalenjins, but the love we had for those people, they are our brothers, they are our sisters. Na hatuwezi sema huyu ni wa Mkalenjin. Hatuwezi sema, we don't have that thing. Hiyo tribe, ukisikia mtu akisema ni tribe, huyo ni politicians. And they know ile kitu wanakuwa nayo ni jenda kubwa yao ni kuongea tribal, ndio ahurumiwe, ndio apiganishe, ndio ahurumiwe. Lazima Raila aseme Mkalenjin, lazima Ruto aseme Mkikuyu, lazima Gachagua aseme Mkalenjin, ndio aonekane anahurumiwa, apewe kura. Unaona, these people they know if they can focus without finding any issue with the kusema mimi Mkikuyu, mimi Mkalenjin, mimi sisi hata saa hii hakuna mtu anapiga mwingine. Wewe unaenda kwa Kalenjin bila mtu anakuuliza, mtu mwingine anaenda kwa Kikuyu bila mtu anakuuliza Central, wewe unachukua gari unaenda Kisumu bila mtu anakuuliza. But these people are the one that wanatuonyesha we are separate. But the love we had or we have, it's very unseparatable and it's very unique. So that's how it was yesterday, and we really congratulate those Kenyans who won and also those who missed. Who missed that nini. Isipokuwa kuna msichana mmoja hapo alikuwa anakimbia. I don't know whether it trace that ka video. Alikuwa ameandikwa Ruto hapa nyuma. Guy. Guy. Congratulations, my sister, where you are. She was behind, I think it was a steeplechase. Yeah. Or it's 5,000 meters, ladies. I think steeplechase. And steeplechase. No, not steeplechase. 1,500 meters. It was 1,500 meters for the women. Na kuna msichana alikuwa wa nyuma kabisa, alikuwa anaitwa Ruto. Guy. She suffered in the hands of many Kenyans, but alikuwa ana congratulatiwa, but najua deep down because of ile jina iko nyuma yake na ako nyuma.
Akakuwa very much, but we congratulate you where you are. I really congratulate you. Lakini the moment alikuwa anapita mahali kuna Kenya, hey, hiyo jina Ruto mti yangu ilikuwa inamgonga 9-0. Yeah. But we congratulate that sister a lot. She did very, very well. You know, you might think the game was very easy or the athlete or it's easy. Unless you go to the field. Unaendaga lap moja unasikia kifua inataka kutoka. And you have to do it. Yeah? But she did the best. Ni kajina tu, alafu sasa si unajua kuna hii must go. Eh? So she suffered a lot, but people were congratulating. They were trying to push her at least tuone kama atafanya. But also there were those ladies, I don't remember, I remember kuna jina anajiita sijui Endebele or something. There are those two ladies wenye walishinda 1500 meters. The two of them, they were Kenyans. I can't remember their names, but they did the best. I was there, that's why I can. I live stream on my YouTube channel. That's why I was there, I know. And that is it. We congratulate them. Congratulations, you guys. You make Kenya proud. You still raise the Kenyans flags high, yeah? So I think that is how it ended. And kukuja jana ndio nilipata hiyo story ya tumetoka games, tumekuja tukapata hiyo story ya Wamunyoro na tukapata, nikaweza kufuatilia. So that's how it was. It's a week and we pray also. Tomorrow is on Sunday. We pray for the best. We pray for the best. Let's pray for the week ahead of us. No accident, no diseases, no any evil plans zitatupanga. Ni shetani tu atakosa mansion. Wait, na hii ya Freemason sijasema. Freemason walishindwa kulipa rent. Na sisi tunajua Freemason ni devil. Hizo sisi, that's how we have been anyway, we have to know that si mambo na nini, but also the science can explain that Freemason, they don't believe in that spirit thing, yeah? And they are saying there are other organizations, watu wao wanasupportigi their organization that support whatever and whatever. But this time round municipality wa Nairobi waliweza kufunga hizo nyumba zao ya Freemason, wakasema they have a debt of 19 million Kenya shillings. That's a lot of money, by the way. Yeah? 19,000 Kenya shillings, that's how many dollars? Yeah? That's around $30,000. $30,000 mti yangu. Hey, mlipe hiyo deni ama mkose kikao Kenya. Kenya mnanyimwa kikao. Shetani hauna kikao Kenya. Eh? So it was to happen like that. Na we really, really say that sijui your building vile kunaendanga. I don't know what is the business inside the Freemason. We know and we have been raised that Freemason is not some spiritual thing. It's not something good for us. So, and we fear. We fear even, and I don't know even how those people they attack. You know, ukienda mahali uone usikie kitu Freemason, wewe roho yako unasikia huko, the spirit is not even allowing you to discuss that thing. Yeah? The spirit, if you are godly, the spirit cannot allow you to go deeper and to know more about it. Yeah? Si hata wewe umeona kwa Freemason hakuna pesa. Kama rent inawashinda, ni pesa mtapata huko. Eh? Wanasemanga ukienda huko unatajirika haraka because you know vitu mingi tatu. Ai, huko hakuna do. Wewe kaa kwa Mungu tu. Kuja tukae kwa Mungu na hakuna kuteseka, tavumiliana tu. Mungu naye wakati wake, si unajua Mungu haangushagi watu wake. Yes, hii story ya ati Freemason hiyo, wewe hata wewe unaona hakuna pesa. Toka huko. Kama ulikuwa na hiyo kampango, badilisha tu, juu hakuna kakitu. So that's how it went, and they close up that building until they pay, mpaka walipe deni. Na mimi nitasema bado walipe deni. Lipa deni, na we might think of not even opening that building. Anyway, that's how the week ended, and we really appreciate a lot. Thank you guys for watching this channel. Remember to subscribe. If you have not subscribed, please do so. Please do so, and see you in the next.